Huyu ni nani huyu? Na amefuata nini hapa? Nakuuliza wewe. Huyu ni nani? Na amefuata nini hapa?
Ni rafiki yangu baba.
Astaghfirullah alazim. Unakuwa na mashetani, marafiki mashetani. Rafiki yako huyu?
Ndio baba.
Mtoto huna adabu, mshenzi mwanadamu wewe. Huu pumbavu wako usitaki kumkuta hapa nyumbani kwangu. Nimeshakwambia wewe. Na wewe nina wasiwasi wewe. Si damu yangu wewe. Baba, maana usingelifanya mambo ya kipumbavu kama haya.
Baba, huyu ni rafiki yangu.
Sitaki kusikia lolote kutoka kwako wewe.
Baba, lakini
Baba gani wewe, mtoto gani usisikia wewe? Mtoto sikii kama nini bwana? Shenzi kabisa mwanadamu.
Feti, mbona uko sawa? Sijakuzoea kukuona kwenye mazingira kama haya. Kuna nini shida?
Hamna Rebeka, mimi nipo sawa tu.
Naomba uniambie, kumbuka mimi ni rafiki yako.
Kweli Rebeka, lakini nimekwambia mimi niko sawa.
Hapana Feti, naomba uniambie tu ukweli, au tatizo Tonge? Niambie.
Wala tatizo sio Tonge. Yaani kuna kikubwa zaidi ya Tonge rafiki yangu.
Kipi hicho? Naomba niambie basi, udugu wangu.
Yaani ujue simuelewi baba yangu.
Kafanya nini?
Leo kaja nyumbani amenifoka sana, yaani sana. Hajaishia hapo. Yaani baba yangu mzazi ambao amenilea kuanzia nikiwa mdogo mpaka nikiwa na umri huu leo, anadiriki kuniambia mimi sio mtoto wake. Kweli Rebeka?
Atakuwa ameongea kwa hasira tu. Kumbuka yule ni baba yako.
Mimi simkatai babangu Rebeka. Tatizo ni kwamba babangu ananikataa mimi.
Pole.
Asante.
Haya, niambie.
Safi. Na imani uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Ah, safi. Da, kikweli nimekuja kukuelezea changamoto ambayo nimekutana nayo huko. Nadhani before niliwahi kukuambia kuhusu yule dada ambaye nilikutana naye siku ile wakati nimekuja kukuhadisia. Nilisubutu kuzungumza naye kwenye simu, lakini akanikaribisha nyumbani kwao. Nilifika, alinikaribisha vizuri. Lakini cha kushangaza alitoka baba yake. Cha kushangaza zaidi, kumbe baba yake nimewahi kukutana naye sehemu na nimewahi kumvunjia heshima. Kikweli amefoka sana, na mimi kama binadamu najua niliteleza, nilikosea. Na kinachoniuma zaidi ni kwamba yule dada nampenda na alikuwa ameshaanza kunipa nafasi ya kunikaribisha hadi kwao, lakini alivyotoka baba yake na alivyoongea vile, hata Feti amebadilika. Feti mimi nampenda sana na sio mara ya kwanza kuambia nampenda. Sasa sijui nitafanya vipi kwa ajili ya kulimaliza hili swala, maana limeshakuwa refu.
Cha kufanya hapa, mimi nitaongea na Feti alafu nitakupa mrejesho.
Unajua wewe ni dada yangu ambaye nakutegemea kwa vitu vingi, na pia wewe ndio nakuangalia. Sielewi nitafanyaje kuhusu hili swala.
Usijali kuhusu hilo, mimi nitaongea naye.
Nakuomba nisaidie dada yangu, maana wewe ndio tegemezi na wewe ndio kimbilio langu.
Kuwa na amani kuhusu hilo, na mimi nitalifanyia kazi. Alafu tuachane na hayo, kuna kitu nataka nikwambie.
Sawa dada, niambie tu.
Hivi karibuni ninatarajia kusafiri. Kwa hiyo hapa nyumbani kuna ndugu yangu yupo na naweza nikakuitia huyo mtu nikakutambulisha kwako.
Hamna shida dada.
Dazu!
Abe, tuna mgeni.
Ndiyo.
Sasa hizi dada.
Salama, karibu.
Asante dada.
Dazu, kama unavyoona, huyu hapa ni rafiki yangu anaitwa Mende. Sasa Dazu, huyu ni rafiki yangu, huyu ni kaka yangu, ni kama ndugu yangu.
Abe.
Ndugu yangu ni ndugu yako wewe. Na unajua hivi karibuni mimi nasafiri. So utakuwa naye, mtakuwa mnabadilishana mawazo mbalimbali.
Sawa, hamna shida. Mende, karibu jisikie uko nyumbani.
Naam. Asante Dazo. Nashukuru nimekufahamu dada yangu. Kama alivyoelezea dada yangu hapa.
Usijali mdogo wangu, jisikie huru, njoo muda wowote. Na ukiwa na shida hata usichoke kuniambia.
Da, nashukuru sana.
Sawa.
Okay, Mende karibu.
Kuwa huru.
Asante dada yangu. Basi mimi kikweli niwaache bwana.
Haya, karibu sana.
Pia dada yangu safari njema bwana.
Sawa, sawa. Haya.
Nani? Baby, mwache msala wako au nani? Sasa wacheka, nishakujua.
Yaani hapo nilikuwa nasubiria umtaje mwanamke mwingine.
Vipi lakini?
Poa.
Uko poa? Basi usikae hapo unachafuka, sio? Shuka huko.
Ah.
Hapo unachafuka.
Ah, Sharukani.
Niambie.
Mambo.
Poa, karibu.
Safi.
Unapendeza sasa hizi.
Yaani wewe acha maneno basi.
Kweli?
Haya, asante.
Au uko ulikopita huko mtu hajakwambia?
Na hajaniona. Kweli?
Kwa jinsi ulivyopendeza nilivyokuona mimi. Vipi lakini huko ulikotoka?
Ah, uko nyumbani leo? Wewe acha tu. Sio salama hata kidogo.
Vipi acha? Kwa nini tena? Kuna nini?
Baba. Ha.
Baba akafanya nini?
Ila yote katika yote, sababu ni wewe hapa.
Sasa sababu kivipi inahusiana vipi? Mimi tena na baba yako, yani kivipi hiyo inakujaje?
Yaani mpenzi wangu, sasa hivi tungekuwa tunaishi mimi na wewe kama mke na mume, hata yote asingenikuta. Yote hii inaletwa na mimi kukaa nyumbani mpaka sasa hivi. Lakini mwenzangu, kila nikikwambia ni wewe basi tuishi pamoja, hata utaki, sijui hata unipendi.
Hapo kikubwa tatizo ni nini yani? Mpaka inafikia stage anaongea maneno kama hayo makali na anakugombeza kama hivyo. Shida ni nini hapo?
Basi tu. Yaani unajua kuna nyakati baba ananiona mimi kama muhuni fulani hivi.
Muone kivipi? Au kuna kitu tu ambacho kipo lakini umemkosea baba yako ndio maana anakugombeza kila muda kama hivyo.
Bana, tuyaache. Ila yote haya wewe ndio unaweza kuyamaliza.
Kivipi yani? Namaliza vipi hapo?
Wewe unajua unawezaje kumaliza haya mambo. Ila sawa, tuyaache tu.
Basi nataka nikwambie kitu. Yaani kuhusu hilo swala usijali. Mimi nataka kesho nije hapo kwenu.
Unasema kweli?
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Habari ya kwako? Sawa, kikao kiliazimiwa kwamba baada tu swala ya Ijumaa ndo tutakutana na alaikum salam.
Baba, salamu alaykum.
Tutakutana pale na tutaendelea. Kikubwa watoto wanatakiwa wapate chakula pale pale mchana kwa sababu ya kujisomea mpaka muda fulani wa jioni. Yeah. Ndio tulipata wadhamini kama watatu, tulipata kuna Bwana Abdalla na Bwana Ibi pamoja na Salimu. Wao walijitokeza na wakasema watadhamini na watoto watapata chakula nyakati zote za asubuhi na mchana. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie na waongoze na vile vile awape moyo wa kujitoa kama hivi. Tunashukuru sana kwa mchango wao. Sasa nitakurudia kama dakika 3. Sawa. Haya bibi, za utokako.
Ni salama baba. Baba, samahani lakini. Samahani nimekukatisha ulikuwa unaongea na simu.
Nashukuru, haina shida. Wewe zungumza tu mwanangu.
Leo naona kama vile nimekuweka kwenye hali ya tofauti kidogo na sijaelewa tatizo ni nini baba.
Shida mwanangu, mimi katika watu mtaa huu wanaojivunia kuwa na maadili, tuseme pamoja na familia yangu. Lakini mwanangu, kwa mwenendo huu unaoenda nao unanipa sitofahamu baba yako. Nashindwa sura yangu mimi nitaiweka wapi?
Lakini baba, yule mimi ni rafiki yangu tu, hamna kitu kinachoendelea.
Hivi unamjua yule kijana? Wewe utakuwa na marafiki wa aina ile au una marafiki wa aina gani mwanangu? Yule ndio rafiki wa aina gani yule? Yule ni rafiki kweli wa kwenda mtu kwa wazazi wake yule, kuja naye kwa mzazi wako, ni yule ni rafiki wa kuwa naye kweli mwanangu?
Kwani baba, wewe unajuana na yule kijana?
Katika vijana washenzi, kijana mshenzi yule sijapata kuona maisha yangu. Laanatullahi yule barakatu. Sio kama ninamlani au ninapata hadhama kwa yule mtoto ninayovuna ni madhambi. La hasha. Yule kijana mimi nimekutana naye kutokea msikitini ile siku niliyokuambia kidogo mwili wangu kama siusikii vizuri. Nimekutana naye hapo bondeni. Bahati mbaya tu ya Mungu mengi, kuna vimajimaji pale nilikanyaga na kuambia kijana yule kanikunja mimi, kanitikisa kijana.
Yaani yule ndo kakunja we baba?
Na kuambia kama hana wazazi, laanatullahi yule. Sijui kwao kuna wazee kama sisi.
Baba, mi tu naomba unisamehe.
Nimempiga mpaka magoti, namuomba msamaha. Kijana haelewi, hajui kitu makosa, hajui mtu kukosea. Kijana hana hata chembe ya huruma. Leo unamkuta unamleta nyumbani.
Yaani baba, kwanza tu naomba unisamehe babangu. Mimi sijafikia hatua hiyo ya kukudharau wewe. Mimi nilikuwa siyajui hayo yote. Na mimi na yeye ni marafiki tu, wala hata hamna kitu kinachoendelea.
Huu ujana kila mtu amepitia, lakini sasa maadili kwanza. Dini inasema nini? Mwenyezi Mungu anataka nini? Sisi na maswahaba wetu wanataka tufate yale wenzetu au wenzetu wa zamani waliokuwa wanayafanya, lakini sasa hivi watu mmekuwa watu msitofahamu, mnafanya mambo ya hovyo kabisa. Sasa basi, kesho na kesho kutwa unaniletea ujauzito wa kijana kama yule asojua asokuwa na haya wala vibaya hajui, na sidhani kama anayejua dini yule.
Sasa baba, jamani, ujauzito unatoka wapi?
Utaniletea kizazi cha nyoka pa mwanangu.
Baba, hata haipo kama hivyo jamani. Hayo yote yaliyotokea mimi nilikuwa siyajui, na kuanzia leo, kweli tena baba, kuanzia leo mimi na hapa hapa leo hawezi kuwa rafiki yangu tena. Yaani sitaki, yaani asinisogelee wala asije kwetu, na huwezi kumuona kuanzia leo.
Mimi mwanangu sijawahi kukuchukia hata siku moja, isipokuwa ninachohitaji mimi uishi kwenye maadili na njia nyoofu. Kesho na kesho kutwa ikitokea mimi nimedondoka, basi wewe huwe mlisi wa hapa nyumbani na kiongozi bora.
Sawa baba, nimekuelewa. Unisamehe sana baba.
Sawa, mimi nimekusamehe. Wewe endelea fanya kazi zako. Ninachotaka sasa kingine, kama umepata mtu, kama una mtu, ni vyema akaja hapa nyumbani akatambulika na mimi au nikamtambua, tukafanya utaratibu wa dini inavyotaka. Hiyo ni nusra, ni nusu ya dini mwanangu.
Kwa baba upo tayari?
Sasa mimi nitakataa kitu gani? Kinachohitajika watu tufanye nusu ya dini. Kama imetokea mtu yupo amejitokeza na anahitaji kukuchukua au kukuoa kabisa, basi ni vyema ikafanyika hivyo kwa vile dini inavyotaka, na sio kuibana ibana tu, na sio kufanya nyinyi maasi.
Sawa baba, mi nimekuelewa. Na mwenzangu akiwa tayari muda wote nitamleta kwako.
Sijui nitafanyaje. Natamani kumwomba msamaha, lakini nashindwa nianzie wapi. Ee Mwenyezi Mungu, naomba sikia kilio changu. Endapo nitaenda pale, mzee akanikunjulie, akanisamehe. Maana Feti ni mwanamke ambaye nimempenda sana kwenye maisha yangu, na tayari nishamkwaza baba yake, nishamkosea mzazi wake. Pia mimi ndo nimekuwa kikwazo kumgombanisha yeye na baba yake.
Sitaamini ile kauli ya wahenga kwamba maji yakimwagika hayazoleki, ila na imani yatazoleka. E Mungu, nisamehe kwa yote niliyomkosea.